Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha anaye trendi sana kwa sasa ambapo anatoa kauli nzuri zenye matumaini makubwa kwa wanajangwani, Cedric Kaze, ambaye ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa ana matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa wa Tanzania bara kutokana na mipango yake makini pamoja na ubora na uimara kikosi chake chenye mastaa wakubwa mbalimbali kama Mukoko, Tuisila Kisinda na wengineo wengi. Kocha huyo aliyesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans akichukua mikoba ya Zlatko Krmpotić ambaye alifutiwa kibarua chake Oktoba 3, ameshaanza rasmi kukinoa kikosi chake kipya huko Avic Town Kigamboni kujipanga na michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa Yanga ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 13 baada ya kucheza michezo mitano, wakati vinara Azam FC wenyewe wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 6. Cedric Kaze amesema kuwa hana hofu kwa kuwa wameachwa kwa pointi 5 tu na bado wana mchezo mkononi, hivyo wakishinda watabakiza pointi 2 kuwafikia Azam FC ambao ndio vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi siwezi kufanya maandalizi ya kikosi changu kwa ajili ya Simba pekee na badala yake ninafanya maandalizi kwa kila timu nitakayokutana nayo katika michezo inayofuata ya ligi. Hivyo kila mchezo kwangu ni fainali na tutapambana kama fainali bila ya kuidharau timu yoyote. Kikubwa mashabiki waondoe hofu kwenye mbio za ubingwa wa ligi licha ya Azam kuwepo kileleni wakituongoza ambao nao wapo mbele kwa mchezo mmoja. Malengo yangu niliyokuja nayo ni kuipa ubingwa ambayo nimepanga kuyatimiza katika msimu huu. Uzuri nimewafahamu na kuwafuatilia wachezaji wote tangu nikiwa Canada, nilikuwa nikiwasiliana na kumpa kocha msaidizi Juma Mwambusi programu za mazoezi. Ninawaahidi mashabiki wa Yanga kuwa ndani ya muda mfupi nikiwa na kikosi changu wataona mabadiliko makubwa ikiwemo timu kucheza soka safi la kuvutia na kuelewana, alisema kocha Cedric Kaze. Jaribio la kwanza la kocha Cedric Kaze ni katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Wabishi Polisi Tanzania katika dimba la Taifa la Mkapa Oktoba 22 kuanzia majira saa 1 kamili usiku. Msimu uliopita Dar es Salaam Young Africans mbele ya Polisi Tanzania ilipata pointi 2 tu katika michezo yote miwili nyumbani na ugenini. Kazi kwake Kaze. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.